Kwa mfano mlinzi, inawezekana mlinzi anajua tu yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa eneo lile, kufungua mlango na kufunga, labda hajui jinsi hata ya kumtreat mgeni anayefika pale.
Mm. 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 Yes, tuzungumze
Yes, skills gani anapaswa kuwa nazo?
Mi nafikiri kwa urahisi kuna skills nyingi sana ambazo mtu wa huduma kwa wateja anatakiwa awe nazo, lakini kwa maoni yangu binafsi nafikiri kitu kikubwa ambacho mtu wa huduma kwa wateja anatakiwa awe nacho ni wanaita empathy, yaani ule uwezo wa kujiweka kwenye viatu vya yule anayemhudumia.
mm. Mhm.
Kwa hiyo pamoja na skills zingine zote labda za jinsi anavyoongea, za jinsi ambavyo anaonekana, za jinsi ambavyo anakuwepo, kila kitu, lakini kikubwa sana nafikiri anatakiwa awe na uwezo wa kujiweka kwenye viatu vya yule ambaye anamhudumia
Ndio, anampa huduma.
Mhudumia.
kwa wakati huo. Nafikiri kwa urahisi kabisa mtu wa huduma kwa wateja pamoja na vitu vingine vyote lazima kwanza awe na hicho kitu.
Okay, lakini je, kuna kozi ambazo labda pengine watu huwa wanasomea kwa sababu profession nyingine utakuta mtu anaenda chuo anasomea ama VETA ama sehemu yoyote ili kujiongezea ujuzi.
Yeah. Yes, kwa Tanzania nafikiri VETA wanatoa kozi ya huduma kwa wateja, lakini ambayo sio very wide.
Mhm. Mm.
Nafikiri ni subject kwenye baadhi ya kozi. Kama ukisoma wanaita core subject, alafu kunakuwa kuna ile sub subject, ni kama
Aha. Mm. Mm.
sub subject kwenye core subject kubwa.
Mm.
So wanafundisha hizo soft skills, wanaita soft skills za jinsi ya kuhudumia huduma mteja.
Mm.